Unaangalia JUU Media.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa jimbo la Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2021 Halmashauri ya Mji Geita ilitumia fedha za ndani shilingi milioni 50 kukarabati mabweni matatu ya shule ya sekondari ya Geita. Aidha, katika mwaka wa fedha 21/22 shilingi milioni 20 kutoka fedha za CSR zilitumika kukarabati mabweni mawili. Shilingi milioni 100 zilitumika kujenga bweni moja na shilingi milioni 40 zilitumika kujenga madarasa mawili mapya. Vile vile katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imepeleka shilingi milioni 360 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mapya matatu katika shule hiyo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kupeleka fedha za ukarabati kwa shule za kitaifa ikiwemo shule ya sekondari Geita pamoja na ununuzi wa magari kwa ajili ya shule za mabweni kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Spika, umri wa shule hii ni mimi nilisoma kwenye shule hiyo, kwa hiyo imechakaa sana. Ni lini serikali itatuma timu maalum kwenda kutathmini miundombinu ya shule hii? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, shule hii ambayo ina O-level na A-level haina kabisa mwalimu wa physics, haina kabisa mwalimu wa biology na ina walimu wa mkataba wa geography na history. Naomba commitment ya waziri kwenye mgao wa walimu wanaoajiriwa hivi karibuni, shule hii itapata walimu wa kutosha.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kuwa amekuwa akifuatilia sana swala la shule hii ya sekondari ya Geita ambayo ni ya kitaifa. Nikienda kwenye swali lake la kwanza la ni lini timu itafika katika shule hii kufanya tathmini, mimi ni mwahidi Mheshimiwa Spika kwamba baada ya bunge hili Ofisi ya Rais TAMISEMI itahakikisha timu inafika katika shule hii na kufanya tathmini na kuweza kuleta taarifa yake ili kuweza kuifanyia kazi. Lakini nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, la lini serikali itapeleka walimu, kama ambavyo wote ni mashahidi humu ndani, serikali imetangaza ajira zaidi ya 21,000 kwa walimu na watumishi wa sekta ya afya, na tutahakikisha shule hii vile vile inapata walimu hawa wa sayansi ambao amewataja Mheshimiwa mbunge.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.